Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 38. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Maandiko yanaposema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, inaongelewa maisha ya kila siku, kwamba unamwangalia Bwana kwa 100% na neno lake, hauyaangalii mazingira. Watu wengi wanaweza wakawa wanadhani wana imani, lakini kumbe wanatiwa moyo na mazingira, hawatiwi moyo na neno la Kristo. Watu wengi wanapata amani na nguvu pale wanapoona mazingira yanawasupport. Mtu anasema katika hili ninamwamini Bwana, lakini katika mfukoni kuna kitu amekiweka. Anasema yani katika leo kusafiri kwangu leo namwamini Bwana, lakini ameshajipanga, nauli ameiweka, tiketi ameweka huku na kila kitu. Hujamwamini Bwana bado, umeviamini vile vitu, afu vile vitu vimekutia moyo. Ukiona mazingira yanakutia moyo zaidi kuliko neno la Kristo, ujue bado hauishi kwa imani. Anayeishi kwa imani anatiwa moyo zaidi na neno la Kristo na ahadi za Mungu kuliko mazingira. Kwa hiyo haathiriwi na mazingira, hata kama mazingira hayaonyeshi dalili yoyote, yeye anatiwa moyo na neno la Kristo na ahadi za Bwana. Hiyo ndiyo imani. Imani unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Uhakika wa mambo yatarajiwayo yanatoka wapi? Kwenye kumwamini Bwana ya kwamba anatenda, hata kama mambo bado hayajatokea, unamwambia asante Yesu, nimekwisha pokea. Asante Yesu, limekwisha kuwa la kwangu. Asante Yesu, maana tayari umenivusha. Wakati bado hujavuka, lakini unaona umevuka. Hiyo ni imani, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hutiwi moyo na kuvuka kwako, kwa sababu umevuka ndio unasema asante Yesu. Unatiwa moyo na uaminifu wa Bwana na ahadi zake katika maandiko. Uaminifu wake unakutia moyo. Neno lake linakutia moyo, linakuongoza. Neno la Kristo liwe ni taa ya miguu yetu, mwangaza wa njia yetu. Inapokuwa hivyo, mwenye haki akiwa hivyo ameishi kwa imani. Maisha ni kitu cha kila siku, sio kitu cha siku moja, ni kitu cha kila siku. Ukikaa na mimi unaweza ukapata stress kidogo, kwa sababu ninaweza nikamwambia fundi njoo anza kazi hapa, anza kazi hapa, wakati hela mfukoni sina, lakini hata fundi hatagundua ya kwamba nilikuwa sina hela, kwa sababu wakati wa simenti ukifika, simenti itakuja. Wakati wa mchanga ukifika, mchanga utakuja. Wakati wa yeye kupokea advance ukifika, fedha inakuja. Sinayo mfukoni, haipo benki, haipo popote, lakini namwangalia Bwana. Simwangalii mtu, labda mtu fulani hivi anaweza akanitumia, namdai mtu fulani, siangalii hayo. Ninamwangalia Bwana. Ninasema Mungu, katika hili nakuangalia wewe, katika kila jambo nakuangalia wewe. Mfundi anakuambia sasa simenti baada ya dakika 5 tunahitaji simenti. Nasema itafika kabla ya dakika 5. Na inafika kwa sababu gani? Siangalii mazingira. Ukiangalia mazingira hauwezi fanikiwa. Mwenye haki anaishi kwa imani. Kumbuka Petro alivyotembea juu ya maji, alipoangalia mazingira akazama. Lakini kipindi ametekwa na kumwangalia Kristo, aliendelea kutembea. Alipogeuka akaangalia mazingira akazama. Watu wengi wamezama kwa kuangalia mazingira. Anayaangalia mazingira, anasahau neno la Kristo. Tolee mfano mzuri. Hapa kuna mtu nimesema kwamba Bwana amesema atanunua ubao ule ambao unauhitaji pale mlima wa maombi. Roho wa Bwana akanizuia akasema usinunue. Mtu anaweza akawa anasikia ndani ya kwamba ni mimi, halafu anakuta hiyo fedha aliyonayo ndio hiyo tu, anaanza kusema hivi, hii nikishatoa nitaishi vipi? Hivi hii nikishatoa maisha baada ya kutoa yatakuwaje? Tayari anaangalia mazingira, haangalii sauti ya Bwana inayoongea ndani yake ya kwamba ni wewe, ni wewe, ni wewe niliyekuwa namkusudia, ni wewe aliyekuwa namsema mtumishi wa Bwana, ni wewe ulikuwa ukiongelewa wewe. Anaanza anaignore ile sauti, anaikataa kwa sababu ya mazingira, kwamba hivi nikishafanya hivyo maisha baada ya kufanya hivyo yatakuwaje? Kuna mtu mmoja akaniambia kwamba niliacha kutoa fungu la 10 kwa sababu ya Niliona nimefukuzwa kazi, kwa hiyo nikaona ile fedha niliyoipata basi nisitoe fungu la kumi na vihela vidogo vidogo nisitoe fungu la kumi kwa sababu ndio nilijua sitapata fedha tena. Kipindi anaongea na mimi hivyo, ana madeni lundo zima. Nikamuuliza, mara baada ya kuacha kutoa fungu la kumi ni nini kiliongezeka? Akasema yani hapo maisha yangu ndio yalikuwa mabaya zaidi. Nikamwambia hivi, huwa hatumwachi Bwana na maagizo yake kwa sababu ya mazingira. Mazingira yakae pembeni, agizo la Bwana lichukue nafasi. Maagizo ya Bwana yana nguvu ya kubadilisha mazingira, lakini mazingira hayana nguvu ya kubadilisha agizo la Bwana. Kwa hiyo ni lazima tuishi sawa sawa na maandiko, kwa sababu maandiko na neno la Kristo na ahadi zake zina uwezo wa kubadilisha mazingira. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja angekuwa tayari amechukua hatua, ile hatua ya kuyafuata maandiko na maagizo ya Bwana yanabadilisha mazingira, yanafungua milango, anatembea kwenye ushindi. Kwa sababu gani? Hukuyaangalia mazingira, ulimwangalia Bwana. Kipingamizi cha imani yetu ni mazingira. Pale ambapo utatiwa moyo na mazingira, pale ambapo mazingira ndiyo yatakufurahisha, bado haujatembea kwenye imani. Hakikisha kila kitu kinachotokea ndani yako, iwe ni furaha, iwe ni amani, kiwe ni kicheko, kimetokea kwenye neno la Kristo na ahadi za Bwana. Hiyo ndio imani, kwamba chochote unakifanya kwa sababu gani? Bwana anaenda kufanya. Mimi sijawahi pata hofu, kwa sababu hofu ni kipingamizi cha imani. Sijawahi pata hofu kwenye mambo ninayomwamini Bwana, ambayo nimemwangalia Bwana. Sijawahi pata hofu. Lakini mara ninapoyaangalia mazingira, ama mtu yote anapoyaangalia mazingira, ndio anapata hofu. Kwa sababu gani? Ukimwangalia Bwana, ukamwamini Bwana, hofu haiwezi kuja, kwa sababu umetembea kwenye imani. Imani ikianza kupungua, unaanza kuiangalia mazingira. Kwenye mazingira ndiko inakopatikana hofu, wasiwasi na mashaka. Kwa unapomwangalia Bwana, unatembea kwenye imani. Watu wengi sana huwa wanadhani wako kwenye imani, lakini kumbe hawapo kwenye imani. Anaamini Mungu ya kwamba atafanikiwa, ila kwa sababu ana kazi. Asipokuwa na kazi hamwamini Mungu tena, anaona mafanikio yamepotea. Kwa hiyo kumbe alikuwa anajiongelesha kwamba anamwamini Mungu atafanikiwa, kumbe anachokiangalia sio kumwamini Mungu, anaiangalia hii kazi, anamwamini, anaongea kwa sababu ya mazingira, anamtia moyo kwamba kazi ipo. Na ndio maana mazingira yakifunga hamuoni Bwana tena, anavunjika moyo. Kwa sababu gani? Mazingira. Moyo umevunjika. Kwa sababu gani? Mazingira yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anayangalia mazingira. Lakini kama alikuwa anamwangalia Bwana, mazingira hayawezi kukuvunja moyo, kwa sababu Bwana habadiliki na neno lake halibadiliki. Maandiko yanasema kwamba vyote vitapita, lakini neno la Kristo litadumu milele. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu litamfanya mtu awe vile kama alivyo milele. Lakini mazingira yatakufanya kama vile ambavyo unabadilika. Na ndio maana mazingira kwa nchi za wenzetu huko Ulaya wataelewa, wana experience vile vipindi vile kwa wepesi, kwa macho zaidi kuliko sisi huku. Lakini kule wana experience sana, wanajua kipindi hiki na hiki kuna mazingira yatabadilika, kutakuwa kuna barafu. Kipindi hiki na hiki kuna mazingira, wanajua miti inapukutisha majani. Kuna kipindi hiki na hiki wanaona kabisa miti itaota. Kwa hiyo mazingira yanavyobadilika na wao inabidi wabadilike. Kwa hata maduka yao kuna nyakati wanaondoa zile nguo nyepesi, wanaanza kuuza makoti kwa sababu ya mazingira yanayokuja ya baridi. Alafu baada ya hapo mazingira ya baridi yakiisha, makoti yanaanza kuuzwa kwa bei rahisi kwa sababu hamna wateja, kwa sababu wanajua kuna mazingira ya joto yanakuja. Nguo za joto zinapanda bei. Nguo za joto likiisha, nguo za joto zinashuka bei, zinapanda. Wanaenda kwa mazingira. Kwa hiyo watu wanaoishi kwa namna hiyo hawaishi kwa imani. Kwa sababu gani? Wanaishi kwa sababu ya mazingira. Ni lazima ununue koti, mazingira yanasema baada ya muda mfupi koti linahitajika. Lakini Mungu habadiliki. Yeye habadiliki kwa sababu neno lake ni kweli na amini, halibadiliki na mazingira. Hakuna season kwa Mungu kwamba kuna kipindi cha baridi na kiangazi. Neno likisimama limesimama, ahadi yake haibadiliki. Akisema na kubariki anakubariki, anakuinua anakuinua, akisema na kuponya anakuponya, habadiliki. Na ndio maana maandiko yanasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, yeye si kigeugeu. Unapomtazama Bwana kwa maisha yako, unatazama mafanikio, unatazama uzima, unatazama amani, unatazama ushindi.
Ukiangalia mazingira tayari umetoka kwenye maisha ya imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye kusitasita, Mungu hana furaha naye. Kwa sababu gani? Yeye anataka wote tuishi kwa imani. Imani unakuwa na uhakika. Unasema mimi saizi Roho Bwana anakuambia nini? Toa kiasi fulani kwenye akaunti yako ama kwenye simu zako ama mahali popote unapoweka kwenye akiba yako, toa chote. Alafu mtu anaanza kujiuliza, sasa mimi nikitoa hiki na wakati mimi nilijiandaa kwa ajili ya kodi, kodi nitalipaje? Tayari umetoka kwenye maelekezo, umeenda kwenye mazingira. Utajikuta unasema basi sitatoa kwa sababu ya kwenda kulipa kodi. Halafu utajikuta mazingira hayo hayo yatakutumikisha ambako utatoa. Kwa sababu gani? Utatoa tena sio kwa Bwana, utatoa hospitali, utatokea unaumwa, huwezi ukasema mimi siendi kutibiwa, bora nife kuliko kutoa kodi, kutumia kodi kwenye matibabu. Ama mtoto amechemka hapo usiku, huwezi ukasema kodi, we bora mtoto afe lakini kodi sitoi. Haiwezekani. Utaitoa kodi, utaenda utaitumia kodi itakapoisha na mtoto amepona, halafu utajikuta maelekezo uliyopewa ya kupeleka kwa Bwana uliyakataa kwa kuangalia mazingira. Mazingira hayo hayo yanaitengenezea ile fedha kutumika, alafu unajikuta sasa bado hujasolve tatizo. Uliogopa kutoa kwa sababu ya kodi, lakini bado utaendelea kudaiwa kodi kwa sababu uliokuwa umehifadhi kwa kodi umeitumia kwenye mambo mengine ya muhimu kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima sana kuliangalia neno la Kristo na sauti ya Bwana inaongea na wewe nini, kwa sababu utakapoitii sauti ya Bwana unaruhusu mkondo wa baraka. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akikwambia kwamba toa kwa ajili ya ufalme, wewe una uhakika hiyo kodi atailipa yeye. Akikwambia toa hiki kwa ajili ya ufalme, wewe una uhakika chakula atakupa wewe, atakupa yeye mwenyewe. Akisema toa hiki, kama ulitoa hela ambayo ni ya ada, hela ni ya kodi, hela ni ya chakula, hela ni ya sijui ni ya nguo, sijui ni ya nini, wewe una uhakika kama Bwana amekuongelesha na wewe kwa sauti ya ndani anakusisitiza ukaikubali, yeye atasimama, atafanya. Mungu anataka tumwangalie yeye. Kumbuka mambo ambayo Mungu ameyafanya. Pale ambapo Mungu alimwambia Ibrahimu, nitolee Isaka, Mungu alienda kufanya, akampa mwana kondoo, akasema sikiliza, mwangalie yule nimemfunga pale, Isaka mwacha aende, kusudi litatimia tu. Kama angalia yule, kamfungua yule mwana kondoo pale, chinja sadaka yako hapo, niko tayari kuipokea, lakini usimchinje Isaka, nimekuletea yule. Kwa hiyo hata siku Bwana akisema na wewe kwa fedha ambayo ulikuwa unadhani ya kwamba ni ya kitu fulani, utakapoitoa ile sadaka itatoka na atakuletea mwana kondoo, atakuletea replacement ya mahali pale ulipotoa. Umeishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu wangu akubariki. Kuna jambo Mungu amesema na maisha yako. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wanapoondoka kwenda makazini. Mmoja huyu unayeongea naye wakati huu anaondoka. Mungu aliye hai, anapoenda kazini, anapoenda kwenye biashara, Roho Bwana ninaomba fungua milango na malango katika jina la Yesu. Maneno haya nayoyaongea ni roho, yakafungue milango na malango katika jina la Yesu. Ninaomba kibali Roho Bwana kapate kudhihirika, milango ikawe wazi. Yule anayefanya kazi akapate neema na kibali kwa jina la Yesu, kwa wafanyakazi wenzie akapate neema na kibali kwa jina la Yesu kwenye mazingira anayoyafanyia kazi, akapate kibali mfanyabiashara akapate kibali kwenye biashara yake kwa jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa maana yote niliyoongea napiga kelele kuwatafuta watoto wako yakapata kutimia. Huyu anayenisikia yanaenda kutimia kwa jina la Yesu. Kwa yule mwanafunzi ninatamka kufanikiwa kwake, kufaulu kwake. Natamka wale wenye assignment wamepewa assignment, wana vyuo wamepewa assignment kwenda kusubmit, bado kuna presentation yote yanayohusiana na shule. Ninaamuru kwa jina la Yesu wepesi, ninaamuru kwa jina la Yesu kufaulu, ninaamuru kwa jina la Yesu kibali, kwa jina la Yesu neema, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya wanafunzi, watoto ambao wako shuleni, primary, nursery, sekondari. Roho Mtakatifu, imradi anayenisikia huyu ana muunganiko na mtoto wake yuko sekondari, primary, nursery, ninatamka neema kwa jina la Yesu, natamka kibali kwa jina la Yesu. Atakuwa kichwa na si mkia, hatadanganywa wala hataambatana na watu wenye tabia mbaya. Ninamtenga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila tabia mbaya mbele yake ninaitenga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaikemea, ninaifuta, ninainyamazisha tabia mbaya ikae kimya.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wale watakuwa kichwa na si mkia, hawataonewa huko mashuleni, bali watatembea kwa furaha, amani na ushindi, na wao pia hawatawaonea watu wao wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya watoto waliopo mashuleni. Mungu aliye hai, wakatengwe na hila za uharibifu, magonjwa akakae mbali nao, uharibifu wao wote, ajali, watoto wasipate ajali za shuleni, ajali za utoto, ajali zozo zote nazifunga na kuzinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Hazitanyanyuka zile ajali milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninamtenga ndugu anayenisikia kwa ajali wayo yote katika jina la Yesu. Ajali wayo yote ninamtenga kwa jina la Yesu, ninainyamazisha ile ajali kimya, haitanyanyuka milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa amani unayoiachilia kwa watoto wako hawa. Mungu aliye hai, huyu mtoto anayenisikia ni mtoto wangu aliyenipa wa kiroho. Ninaitamka amani na muunganiko wa upako huu ukawe pamoja naye. Natamka amani kwa jina la Yesu, amani kwa jina la Yesu, amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amani hiyo e Bwana ikatembee na kwa watoto wake aliowazaa kwa jina la Yesu. Kwa yule ambaye ni binti, ni kijana hajazaa, hiyo amani ikakae kama hazina, ikapige kelele katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Watoto wake watakapozaliwa, iwe ni mwaka kesho, kesho kutwa, iwe ni miaka iwe yote, hiyo amani itaenda kupiga kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba ukamwezeshe kila mmoja anayenisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba akatembee kwa imani. Mungu aliye hai, kila mmoja anayenisikia akatembee kwa imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kila mmoja akatembee kwa imani, mazingira na yanyamazisha, yakatulie, yakae kimya, yasinyanyuke milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, maneno haya yanayoyaongea ni roho, yakamfuatilie kwa jina la Yesu. Mazingira na yanyamazisha kimya, hayatanyanyuka tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu mazingira yamekaa kimya. Mazingira yanayopotosha imani, yanayonyanyua, yanayoangusha imani yamenyamazishwa kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Mtoto wako huyu yamkini unasema naye ili atoe sadaka iliyo bora. Mazingira yanasema naye, ninayanyamazisha yale mazingira, ninayanyamazisha yakae kimya kwa jina la Yesu, na ile sauti yako ikainuke. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Ninaendelea kukuombea. Ninatamka afya ndani ya maisha yako, na hiyo afya ikakupiganie wakati wao wote. Ninaenda kinyume na zile homa za ghafla ndani yako, zile homa za ghafla, zile homa za ghafla. Kuna mtu mmoja, Roho Bwana anaendelea kunisisitiza, kuna mtu mmoja na kemea, hii ni ya kwake, pokea. Ninaenda kinyume na homa za ghafla kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninazinyamazisha na zikae kimya homa za ghafla. Baba, asante, asante kwa maana uliyemkusudia amepokea katika jina la Yesu, amen. Utatuma sadaka yako kama unataka kujiambatanisha na maombi haya na ibada ya leo kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.